Baby, umenifurahisha.
Eh.
Yaani baba mkwe wewe ni mtamu sana. Sijapata kuona.
Haina shida. Ah, nimeenjoy.
Baba mkwe una show hatari.
Eh.
Mimi nakwambia umenipa mpaka mwenyewe nasikia mwepesi.
Au nishindi mimi kwa kweli nimeenjoy sana.
Mtoto wako ananibania bania. Anipi kabisa. Nashukuru Mungu wazo ulilotoa limefanya kazi.
Wewe njoo tu. Ah, nimeenjoy.
Baba mkwe una show hatari.
Eh.
Mimi nakwambia umenipa mpaka mwenyewe nasikia mwepesi.
Au nishindi mimi kwa kweli nimeenjoy sana.
Usiniambie.
Sana.
Hii ndio heshima ulioniambia utaniheshimu siku zote. Na ndio thamani ambayo unataka kunifanyia kwa mke wangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana mke wangu. Kwa sababu umetaka kuona mimi ninapopita. Nashukuru sana mke wangu.
So ulitegemea mimi nifanye nini? Ulitegemea mimi nifanye nini? Ingali wewe mapenzi yenyewe hutaki kunipa. Kila siku mimi nakuomba mapenzi unaninyima. Ulitaka nikale wapi? Ulitaka nikuchiti na uko mwingine? Hili nimeona usije kuumia sana. Nimeona nije kwa babako na si leo tu. Siku zote ni yeye anayeniridhisha.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu ya madhaifu yangu na kuyatumia. Sikukatazi ufanye huo upumbavu, lakini sio kwa baba yangu. Ungefanya hata huko mimi nisione. Sio kwa baba yangu, baba yangu kabisa. Eh, unaniweka wazi kabisa madhaifu yangu, si ndio? Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana baba.
Kwani Mabuga yamwambia matatizo yako.
Nashukuru sana.
Hawezi kuna nini kufanya mapenzi wala kumridhisha mwanamke, hata kupata mtoto hawezi kupata kwa sababu nilimtoa kwa mganga ili nipate utajiri.
Kweli mimi siwezi. Mimi sina uwezo wa kuzaa. Sina uwezo wa kusema.
We mzee wewe usiyekuwa hata na haya. Mzee usiyejua vibaya. Haya kwa utajiri gani uliopata kumharibu huyo mtoto wako?
Sina uwezo. Mimi sina uwezo, sina uwezo wowote. Sina uwezo wa kuzaa mimi, sina uwezo. Sina uwezo wa kusimamisha mimi.
Kwa kumbe muda wote unaninyima. Sasa ungeniambia jamani. Mume wangu siku zote mimi namchiti, najua labda ananifanya makusudi. Labda najua labda hataki kunipa mimi kile ninachokitaka. Lakini kumbe chanzo hicho ni wewe. Unamtoa mwanao. Haya, kwa pesa gani ulizonazo? Kwa gari gani kusema unamiliki zuri lipi? Na ndio maana unasema oh, ukiwa na hamu wewe njoo tu. Kumbe wewe ndio muuaji mkubwa. Familia hii inazidi kunichanganya, wallahi inazidi kuchanganyikiwa.
Baba, baba wewe ni mtu wa aina gani? Una uwezo wa kuniua mimi kabisa, bora ungeniua baba. Kwa nini unaharibu maisha yangu? Hujui kama haya ndo maisha yangu baba? Kwa nini lakini?
Sasa
Kwa nini baba?